Habari za leo mwana SNS popote pale ulipo duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari za dunia. Jina langu ni Frederick Bundala. Wanaharakati wa nchini Nigeria wamefungua kesi kushinikiza kuondolewa marufuku ya serikali dhidi ya mtandao wa kijamii wa Twitter. Wameuelezea uamuzi huo kama jaribio la kunyamazisha kukosolewa kwa serikali. Mtandao wa Twitter umefungiwa Ijumaa iliyopita baada ya kuiondoa tweet ya Rais Muhammadu Buhari iliyotishia watu wanaotaka kujitenga na taifa hilo. Waziri wa habari wa nchi hiyo Lai Mohammed amedai kuwa kufungiwa kwa Twitter hakujatokana na kufutwa kwa tweet ya Rais Buhari, bali ni kutokana na wanaotaka kujitenga kuchochea vurugu mtandaoni. Watumiaji wa mtandao huo sasa wanalazimika kutumia VPN ili kuweza kuupata, japo kuna vitisho kuwa wanaokaidi kwa kuendelea kuutumia wanaweza kuadhibiwa. Zaidi ya familia 7,000 zimekimbia nyumba zao huko kaskazini mwa Burkina Faso baada ya kutokea mauaji mabaya zaidi kuwahi kutokea katika miaka mingi. Hofu hiyo imezuka baada ya watu wenye silaha kuwaua takriban watu 138 na kujeruhi wengine kwenye shambulio lililofanyika kwenye kijiji cha Solhan katika jimbo la Yaga siku ya Ijumaa. Shambulio hilo ni baya zaidi tangu mwaka 2015. Waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo amesema kijiji hicho kimebaki tupu. Mkazi mmoja wa kijiji hicho ameiambia televisheni ya Al Jazeera kuwa watu hao walikuwa wanaua kila mtu, wakiwemo wanawake na watoto, na kuchoma mali zote walizoziona. Waziri mkuu amesema lazima wahusika wataadhibiwa, huku wanajeshi zaidi wakipelekwa katika maeneo hayo. Serikali ya India imeamuru kufungwa kwa muda kwa hifadhi ya wanyama Tiger baada ya kuzuka mlipuko wa COVID-19 kwenye mazizi nchini humo. Mamlaka husika iliyopo chini ya Wizara ya Mazingira imetoa agizo hilo Jumatatu baada ya kifo cha simba jike aliyekuwa na virusi vya korona siku chache kabla. Agizo hilo limeeleza kuwa mnyama huyo huenda aliambukizwa virusi hivyo na binadamu. Tiger ni miongoni mwa wanyama walio kwenye hatari ya kutoweka duniani, huku ikidaiwa kuwa wamebakia walau 4,000 dunia nzima. Wengi wao wapo kwenye hifadhi nchini India na idadi yao imeongezeka kutokana na jitihada za kuwahifadhi na adhabu kali kwa wanaobainika kuwaua. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed pamoja na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta Jumanne hii wameshuhudia utolewaji wa leseni kwa kundi la makampuni ya simu binafsi jijini Addis Ababa. Kundi hilo litakuwa watoa huduma binafsi za mawasiliano ya simu pekee nchini Ethiopia. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuwapa wananchi wa Ethiopia mbadala wa kampuni ya serikali ya Ethio Telecom iliyohodhi huduma hiyo. Kundi hilo linaongozwa na kampuni ya Safaricom ya Kenya yenye asilimia 52 ya hisa za biashara hiyo mpya. Kampuni mama ya Safaricom, Vodacom pamoja na Vodafone, Sumitomo Corporation kutoka Japan na CDC Group pia ni sehemu ya kundi hilo. Makampuni hayo yalishinda tenda mwezi Mei ambapo waliipiku kampuni ya MTN Group ya Afrika Kusini. Mkataba huo unahusisha uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 8 kwenye mtandao wa 4G na 5G nchini humo. Waziri wa Afya wa Afrika Kusini Dr. Zweli Mkhize ameondolewa kazini kwa muda na Rais Cyril Ramaphosa ili kupisha uchunguzi wa shutuma za rushwa zinazomkabili. Dr. Mkhize anatakiwa kuzungumzia madai kuwa wasaidizi wake wawili wamechukua zaidi ya dola milioni 6 ambazo zinatoka kwenye mfuko wa kukabiliana na virusi vya korona, wakitumia kampuni iliyopewa mkataba na Wizara ya Afya kwa ajili ya kampeni za janga hilo. Waziri huyo anayesifiwa kwa namna anavyokabiliana na janga hilo amekanusha kufanya jambo lolote baya na anatafuta kujieleza kwenye mkutano wa chama tawala cha ANC.
Kumekuwepo na hasira kwa wananchi kuwa mikataba mingi inayohusiana na COVID imepewa kwa makampuni yenye uhusiano wa kisiasa. Zaidi ya wafanyakazi 60 wa serikali wanatarajiwa kushtakiwa. First Lady wa zamani wa Burundi Denise Nkurunziza amemkumbuka mume wake mwaka mmoja baada ya kifo chake, akidai kuwa ameacha heshima nzuri. Pierre Nkurunziza alifariki Juni 8 mwaka 2020 baada ya kile serikali ilichosema ni changamoto ya moyo. Bi Nkurunziza amesema Jumanne hii kuwa mume wake alienda kwa amani na kuongeza kuwa familia yake imeguswa na shuhuda zilizotolewa na wananchi. Licha ya kukosolewa na wapinzani, hayati Nkurunziza anasifiwa na wafuasi wake kwa uzalendo aliokuwa nao. Na ikulu ya kifalme ya nchini Uingereza imedai kuwa Prince Harry na mkewe Meghan hawakumwomba Malkia Elizabeth kuhusu kumpa mtoto wao wa kike aliyezaliwa hivi karibuni jina Lilibet. Lilibet ni jina la utani ambalo malkia huyo amekuwa akiitwa na ndugu zake tangu akiwa mtoto. Chanzo kimoja cha ikulu kimeiambia BBC kuwa malkia hakujulishwa kuhusu kutumika kwa jina hilo. Uhusiano kati ya wanandoa hao na familia ya kifalme umetengeneza vichwa vya habari miezi ya hivi karibuni. Mapema mwaka huu, wakati wakitarajia kupata mtoto wao wa kike, Harry na Meghan waliikosoa familia hiyo kwa kuwa na ubaguzi wa rangi kwenye mahojiano na Oprah Winfrey. Licha ya Harry kudai kuwa na uhusiano hafifu na baba yake, alisema alikuwa na ukaribu na malkia na walikuwa wakiongea mara kwa mara kwa video. Mwishoni mwa wiki, Harry na mkewe walitangaza kuzaliwa kwa mtoto wao wa pili waliyempa jina la Lilibet Diana Mountbatten Windsor au Lily. Mtoto huyu alizaliwa Ijumaa asubuhi kwenye hospitali iliyopo Santa Barbara, California nchini Marekani. Lilibet anakuwa mtoto wao wa pili baada ya Archie mwenye miaka 2 sasa. Jina lake la katikati Diana ni la bibi yake marehemu Princess Diana. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Jina langu ni Frederick Bundala. Asante kwa kunitegea sikio na kwaheri.